Nimekapata kamchumba tunaendana, hatuna muda wa kushindana, kana mitego ya kutukana, ya kuinama inama, apendi pensi vuka, zake taitibuta, hodari wa matuta. Wadaya naitwa ENOCK BELLA Dibeza, hapo unatazama Kaskazini TV. What up Skosi?
Yes, and we got ENOCK BELLA katika On the Mic ya Kaskazini Mix katika usiku wa Beka Flavour. Evana, ni aje mzee baba?
Bana poa kabisa yani.
Kama kawa. Hebu unaizungumziaje hii show ya leo babu? Umejipanga vipi?
Kwanza mara zote nimekuwa nikimfuatilia kwanza Beka, ukiachana kwanza na hii show, nimekuwa nikimfuatilia Beka na pia kujua mwenendo wa muziki wake na watu jinsi wanavyomkubali. Sina shaka na hii show. Na jinsi nilivyojipanga mimi, sina shaka na ujipangaji wangu mimi, kwa sababu hata Beka wenyewe anajua kabisa Bella akishikaga stage anakuwaje. Hata mashabiki wenyewe wanajua Bella akishikaga stage anakuwaje. Kwa hiyo sina shaka na hilo, wala watu wasiwe na stress juu ya hilo. Sababu najua nini ninachokifanya niko kwenye stage. Yeah.
Ulipokuwa ya Moto Band ulikuwa unaimba sauti fulani nzito hivi unalambo. Lakini sasa hivi katika nyimbo zako kidogo umechange, unaimba sauti fulani laini hivi. Tatizo ni nini?
Sababu watu wanataka mabadiliko. Unajua siku zote shabiki anapokuchangia, anapokuja katika show yako kila siku anakuletea 200 200, ili 200 200 yake usipoitengenezea kitu yeye akaona kama ni faida kwako, huenda sikusupport tena. Umeona? Huenda siweze tena kuja kusupport. Kwa hiyo mimi hapa ninachojivunia, najivunia kwa sababu kile kitu ninachokifanya mwisho siku kinanipatia faida na kinanipatia njia ya kuweza kujua vizuri nini ambacho natakiwa nikifanye kesho na kesho kutwa kuweza kunisaidia. Yeah.
Uhusiano wako na ASLAY ukoje?
Uhusiano wangu kwa ndugu zangu wote mimi uko sawa. Uko sawa sana. Isipokuwa sasa kila mtu na program zake na mitikasi yake, ndio maana kidogo naona kama kuna utofauti. Ukiona nimetokea tukio kama hili kwa sababu tu ndugu yangu kanambia bwana, mimi na jambo langu twende. Unawezaje? Unaweza ukaja malasha. Mimi siwezi kumkataa mtu kwa sababu najua nini ninachokitafuta. Sababu wote tumeletwa ili mradi tuweze kutengeneza burudani na tuweze kuwaburudisha watu. Mimi mburudishaji. Kwa hiyo siwezi kulala na kipaji changu ndani. Kwa hiyo nitatoka kuja kusupport pia ili watu waweze kuona nini ambacho nataka kifanyike. Yeah.
Mitandao inasema ASLAY kama anavimba hivi. Wewe unasemaje?
Yuko sawa, yuko perfect. Siamini kwenye kuvimba. Wasiomfahamu watasema anavimba. Yeah. Yes. Unajua siku zote labda nikwambie, wasiokujua siku zote ndio wanaweza kuzungumzia mabaya. Wanaokujua hawezi kuzungumzia vibaya kwa sababu wanakujua. Kama hawakujui, bro watakuzungumzia vibaya. Wewe leo hapo ulipokuwa unanioji mimi, lakini Mungu atakwambia hawakujui, lakini atakwambia jamaa anajisikia yule, cheki ambavyo alivyoshika mic. Kwa sababu tu wanataka sasa na wao wakujue zaidi. Wanataka kujua zaidi. Kwa watu wanamzungumzia vibaya, wewe ndio wanataka.